Baki siku chache kabla ya kufikia Septemba 16 ambapo kunatarajiwa kuchezwa kwa mechi ya dabi ya Kariakoo, Yanga dhidi ya Simba katika mechi ya Ngao ya Jamii kuashiria kuanza kwa msimu mpya wa 2025 2026. Kocha Romain Folz wa Yanga dhidi ya kocha Fadlu Davids wa Simba. Sasa katika mechi hiyo kuna mambo mengi ya kutazama, kwa sababu ni mambo mengi pia yanatarajiwa kuwa ya kuvutia na hasa katika eneo la kuchezea. Sehemu mojawapo inayotarajiwa kuwa ya kivutio ni pale maswahiba, marafiki wawili, pindi wote wakipata nafasi ya kucheza, namna watakavyokabiliana. Hapa nazungumzia nani? Mohamed Hussein Tshabalala wa Yanga dhidi ya Shomari Kapombe wa Simba. Hawa inafahamika vizuri kwamba ni marafiki. Hawa inafahamika kwamba kama watapata nafasi ya kucheza basi huenda wakagongana sana uwanjani kutokana na nafasi wanazozitumikia. Ndiyo, Mohamed Hussein Tshabalala ni hucheza beki wa pembeni kushoto, Shomari Kapombe ni beki wa pembeni kulia. Kwa sababu hiyo, endapo wote watapata nafasi ya kucheza, kuna nyakati kadhaa kwenye dakika 90 za mchezo, kwa vyovyote vile watakutana. Sasa msuguano wake ndio ambao unaweza kuleta kivutio kwa watazamaji wa mechi hiyo. Hawa wana mambo mengi ya kufanana katika kutekeleza majukumu yao, wote wakitumikia Simba katika msimu uliomalizika 2024-2025 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara na kwenye Kombe la Shirikisho barani Afrika, ambapo Simba walikwenda mpaka fainali ambayo walipoteza kwa RS Berkane waliokuja kuwa mabingwa wa Kombe la Shirikisho barani Afrika kwa msimu uliomalizika. Lakini pia walikuwa ni nguzo muhimu kwa kocha Fadlu Davids kwenye maeneo anayochezea kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Na ukitaka kuona ni kwa namna gani wamekuwa nguzo, michango yao imekuwa ya kufanana fanana katika kuipa Simba mafanikio wakati wakiwa pamoja, utaangalia Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kidogo kwenye Kombe la Shirikisho. Chini ya kocha Fadlu Davids, mabeki wake wa pembeni na hasa Kapombe na Tshabalala alikuwa akiwatumia zaidi pindi wanaposhambulia wao kuwa kama viungo wa ushambuliaji, na wakati mwingine wakiingia ndani na kuwa nyuma ya washambuliaji vinara, wanafanya underlapping, sio overlapping, kwa maana ile kupanda kuongeza mapana ya uwanja, kupiga cross ama vipas, lakini wakati mwingine wana underlap kwa kuingia ndani na kuwa sehemu ya washambuliaji wa Simba. Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, hapa namaanisha nini? Kwa mfano, Tshabalala kutokea kushoto, Kapombe kutokea kulia, wanapopanda imezoeleka majukumu ya msingi kwa beki wa pembeni huwa ni pamoja na kwenda kupiga cross baada ya kumaliza uwanja, kwenda mpaka kwenye touchline. Lakini chini ya Fadlu Davids, mbali na kazi hii ya kwenda kwenye touchline na kupiga cross ama vipas, alikuwa anawatumia zaidi wanaingia ndani, wanaingia ndani na kuwa sehemu ya viungo wa ushambuliaji. Wakati mwingine wakienda ndani zaidi mpaka kwa nyuma ya mshambuliaji wao kinara. Ndio, na ni kwa msingi huo ndio maana unaona Kapombe, Tshabalala walikuwa hatari kwenye lango la wapinzani licha ya kwamba wao ni walinzi wa pembeni. Sasa kwenye msimu uliomalizika 2024-2025 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, hao wote wawili unaweza ukaona tabia walizozionyesha ndani ya kundi la Msimbazi Simba na kuwa miongoni mwa wachezaji muhimu. Kwa kukumbushia tu, Tshabalala umri wake ni miaka 28 kwa sababu inaonyesha amezaliwa Novemba mwaka 1996 na ndio maana ana miaka 28. Lakini Kapombe inaonyesha ana miaka 33, ndio 33 years, kwa sababu anaonekana amezaliwa Januari 28 mwaka 1992. Huyu ni Kapombe. Lakini mguu wenye nguvu zaidi wa Tshabalala ni wa kushoto na ndio maana hucheza zaidi kama beki wa kushoto, lakini Kapombe guu lenye nguvu zaidi ni la kulia. Lakini na beki tatu, beki mbili. Nambari za jezi, nambari 15 jezi yake, huyu jezi yake inafahamika ni nambari 12. Katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Tshabalala kacheza mechi 27. Yes. Kapombe kacheza mechi 27. Hapa wamelingana idadi ya mechi. Lakini Tshabalala kacheza kwa dakika 1798. Lakini Kapombe kacheza dakika 2061 katika mechi hizi 27. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Kapombe amecheza dakika nyingi zaidi kulinganisha na Tshabalala, ingawa wote ni kwa idadi ya mechi sawa. Lakini kwenye kuzuia, tunasema zile defensive actions, Kapombe na Tshabalala kwenye hizi defensive actions. Kwanza ni zipi? Defensive actions ni pamoja na tackling, interceptions, clearances, blocking, wakati mwingine mipira ya juu tunasema aerial duels, mapambano ya mipira ya juu, ground duels, mapambano ya mipira ya chini. Sasa wote kwa pamoja wamefanikiwa kwa idadi sawa katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika, kwa sababu wote wamefanya defensive actions mara 64. Kapombe kwa mfano kwenye interceptions kafanya interceptions 21. Sasa kwa namna tofauti tofauti, yani blocking, interceptions, clearances zote kwa pamoja ni 64 64, ingawa kwa idadi tofauti tofauti kulingana na matukio husika. Lakini kwenye kushambulia, wanapokwenda kushambulia, kwa kile nilichotoka kuelezea, wanakuwa sehemu ya viungo wa ushambuliaji wa Simba katika msimu uliomalizika 2024-25 chini ya kocha Fadlu Davids. Tshabalala akapiga mashuti, tunasema shots. Kapiga mashuti 9, kati ya hayo matano yamelenga shabaha. Kapombe kapiga mashuti 12, kati ya hayo 8 yamelenga shabaha. Lakini pia Kapombe alikuwa ndiye kwenye eneo lake la upande wa kulia wanaposhambulia kwa kiasi kikubwa alikuwa anaonekana kana kwamba jukumu hili la kufanya underlapping, kwenda kucheza nyuma ya mshambuliaji kinara au kuwa mshambuliaji kabisa, alilifanya mara nyingi zaidi, kwa sababu Kapombe kwenye mashuti yake 12 mabao akafunga matatu. Tshabalala mabao kafunga moja, kazidiwa hapo magoli na swaiba wake Kapombe. Lakini assist, Tshabalala akatoa assist 4, wakati Kapombe katoa assist 3. Yes. Ambapo kwa ujumla utaona katika mabao 69 waliofunga Simba, Kapombe kachangia mabao 6, Tshabalala kachangia mabao 5. Lakini cha ziada Kapombe kasababisha penalty 5 katika namna ya uchezaji wake huo. Unaweza ukaona namna gani ambavyo amekuwa akitumika chini ya kocha Fadlu Davids. Hii ni katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika kombe la shirikisho barani Afrika, Simba ilifika fainali kama ilivyotoka kueleza na kucheza dhidi ya RS Berkane. Kwenye safari yao hatua ya makundi mpaka fainali walicheza mechi 12. Sasa Tshabalala katika mechi 12 na Kapombe katika mechi 12, wote walicheza mechi 12 12 kila mmoja. Lakini kwa dakika, Tshabalala alicheza dakika 1010, Kapombe alicheza dakika 1080. Kwa hiyo Kapombe kwa mara nyingine tena kama ilivyokuwa kwenye ligi kuu amecheza dakika nyingi kuliko Tshabalala. Lakini kwenye kucheza kwao nini walifanya? Kwa mfano wakati wanakwenda kushambulia, kwa ujumla Tshabalala alichangia mabao 2, Kapombe alichangia bao 1 kati ya mabao 12 waliofunga Simba kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali. Lakini sio hapo, kwenye matukio ya kiulinzi, zile defensive actions, tunaweza tukaangalia tackling, interceptions na clearances. Kwa pamoja Tshabalala alizifanya 54 kwa sababu yani kwa ujumla tackling, interceptions na clearances. Ndio mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Tackling ni kuingia uvunguni kwa mpinzani, kucheza mpira bila kusababisha madhara kama ya faulo. Lakini interceptions ni kuingilia mpira ambao wapinzani wameumiliki, wanapasiana mmoja kumpasia mwingine, unamzidi maarifa, unakwenda kuucheza, au anaudribble, unamzidi maarifa, unaucheza, au anajaribu kutuliza, unaucheza. Zote ni sehemu ya interceptions. Sasa kwenye tackling, Tshabalala amefanya tackling 24 katika mechi hizi 12 kwenye kombe la shirikisho mpaka Simba kufika fainali. Kapombe tackling kafanya 24, hapa wamefanana. Lakini interceptions Tshabalala kafanya 14, wakati Kapombe amefanya mara 16. Kwenye clearances, kuosha mpira sasa hapa. Clearances tunamaanisha kuosha mpira, kuubutua kutoka katika eneo hatarishi uende katika eneo salama, alimradi lango lenu liwe salama. Kwa hiyo kubutua mipira Kapombe ameosha mara 32, wakati Tshabalala kwenye kuosha mipira mara 16. Ndipo unapoona kwa ujumla Tshabalala hapa amefanya matukio ya kiulinzi haya matatu mara 54. Lakini Kapombe ukiangalia kwa ujumla matukio ya kiulinzi aliyoyafanya ni matukio takribani 72. Kapombe amefanya matukio ya kiulinzi mengi zaidi kuliko Tshabalala, na hiyo inaakisi juu ya dakika pia za kuwapo uwanjani, dakika 1080 kwa dakika 1010. Kwa ujumla, kwa takwimu hizi unaweza kuona walikuwa ni muhimu kiasi gani katika majukumu ya kuzuia ambayo ni majukumu yao ya msingi, lakini pia kwenye kushambulia wamekuwa na madhara makubwa kwa wapinzani wakati wakicheza pamoja ndani ya Simba. Sasa Katika siku hiyo ya Septemba 16, matarajio kama Kapombe anapata nafasi ya kucheza, kama Tshabalala anamshawishi kocha Romain Folz na kupata nafasi ya kucheza, kuna uwezekano kwa sababu wote wanacheza upande mmoja, watakuwa Tshabalala upande wa kushoto wa Yanga katika kuzuia, Kapombe upande wa kulia wa Simba katika kuzuia, lakini pia kwenye kushambulia ni upande wa kulia, Tshabalala ni upande wa kushoto pia kwenye kushambulia kwa Yanga. Maana yake wanao uwezo wa kukutana endapo wote atapata nafasi ya kucheza, na hapo ndipo uhondo wenyewe unapokuja, kwa sababu wanafahamiana vizuri, wamekuwa pamoja ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa kipindi kirefu. Mafanikio ya Simba katika michuano mbalimbali wanaoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, Ligi ya Mabingwa Barani Afrika, Kombe la Shirikisho, walikuwa pamoja na Tshabalala mpaka anaondoka Simba na kujiunga na Yanga kuelekea msimu ujao 2025-26, alikuwa ndiye nahodha wa wekundu wa Msimbazi Simba. Je, watakapokutana, ambapo matarajio kama huu ni uwanja, maanake Tshabalala kama huku ndio Yanga, yeye anakuwa upande huu wa kushoto, Tshabalala mgongoni nambari 15, lakini Kapombe kama huu ndio uwanja anakuwa upande huu wa kulia wa Simba mgongoni namba 12. Huyu anakwenda huku, huyu anakwenda huku, ili Tshabalala asiende kuleta madhara kwenye lango la Simba kwa mipango ya kocha Romain Folz. Manake lazima Kapombe awe sehemu ya vikwazo vyake katika kuhakikisha haleti hayo madhara pia, hasa pale anapopanda. Lakini Kapombe asilete madhara kwa Yanga, maana yake Tshabalala lazima awe kwenye kiwango bora katika kuzuia, ili hayo madhara atokanayo na Kapombe yasiletwe kwenye upande wake. Hapa pia itategemea msaada utakaopata kutoka kwa viungo wao wa ushambuliaji kwenye upande wao. Kwa mfano, kwa Yanga anaweza akawa Celestine Ecua, anaweza akawa Maxi Mpia Nzengeli, lakini kwa Simba upande huu anaweza akawa Elie Mpanzu Kibisawala, anaweza akawa Kibu Dennis Prosper, Mohamed Bajaber. Inategemea na mipango ya kocha Fadlu Davids kuelekea mechi hiyo. Hakika ni eneo ambalo litakuwa na mvuto wa aina yake. Marafiki wawili, Mohamed Hussein Tshabalala ambaye hivi sasa yupo Yanga dhidi ya Shomari Kapombe ambaye yungali katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na wote ni tegemeo katika timu ya taifa, Taifa Stars. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke, maarufu kama Mzee wa Data. Shukrani jazilan. Bye bye.